Nini kinaweza fanya mtu kama huyo, demu kama huyo, nini akatakata vitu za chali yake?
Personally, I think so that lady alikuwa much bitter. Kuna ile bitterness ya this person amecome up, ako na pesa, then aniache. So I think so ako like, let me destroy kenye hii anaona, cause hawezi muendea penye yako ati yeye mwenyewe amharibu. I think so this person alikuwa tu anajaribu kumbring down.
Na kwani kukatakata fridge, au kukatakata waya za fridge, kukatakata kiti kwa visu, hiyo ni kubring mtu down kweli?
Yeah, si kumbring down, lakini remember alikuwa amezinunua na hiyo paso ni pesa bado alikuwa ametumia hapo.
Labda tu sasa ndio walikuwa nawaza kama akili ya wasichana. Unajua wasichana wanaaminingi kiti mzuri, meza mzuri, TV mzuri, hiyo ndio kupanda. You know, hiyo ni vitu vya daily need kama vile unaweza nunua sabuni.
No, I think so.
But this guy has a source of money that she has not cut.
But remember
Kumaanisha huyu mtu ni muuaji kulingana na mimi.
ni venye hangefikia ati those much.
Sasa chances ndio mimi nasema huyu mtu ni muuaji juu kumaanisha angekuwa na uwezo wa kufikia kuweza kukatiza huyu jamaa riziki yake, angefanya hivyo.
So hasira zake ni, by the way, acha tuseme kama huyo jamaa angekuwa hapo akifanya hizo mambo, so ni kumaanisha bado angetenda kitu mbaya.
Kitu mbaya labda angemuua.
Yeah.
That's the truth. Juu ameharibu kila kitu kwa nyumba, kila kitu amekatakata kila kitu.
We. But alikuwa much bitter.
Tuseme sasa hangekuwa na uwezo ya hii, na kama huyu jamaa angekuwa hapo angemfanyia nini?
Sasa yangemkata pia.
Aya, next. Kama angekuwa na uwezo wa kufikia kuweza kupata kama YouTube channel za huyu jamaa, ameharibu mpaka kompyuta yenye huyu jamaa anatumia kuedit video zake na kuweka online.
Si nakwambia anajaribu kumbring down.
Lakini sio ni wivu mbaya sana.
Si ndio hiyo sasa ina next.
Mbona tu kama umekasirikia mtu, simwache.
Ni kwa sababu I think so kenye walikosania ni place, ni ile kitu yenye hawezi reconcile.
Whichever. So
Ile yenye anaona like, cause sasa mimi na wewe tumetokana kabisa, it's like nimemark the territory, you'll never forget me.
now, is that right?
It is not right, but I think so. Ile hasira, najua kila mtu ako na expressions za hasira zake.
Do you know why people grow up? So that uweze kumanage emotions. For example, ujue hata vile unapenda kufikia hapa. Ujue vile unakasirika, unakasirika kufikia hapa. Unajua kila mtu anaweza kukasirika na kuchinja mtu. Kila mtu. Lakini kila mtu ako na ile mtu mwenye ako na akili mzuri huwa anajua, siwezi, naweza kasirika yes.
Yeah.
But wacha nijicontrol, siwezi chinja mtu.
Unajihold.
Hiyo sasa that's another part sasa yenye sasa ujinga inakujia hapo. Mtu mjinga ni yule mwenye anakasirika, anaharibu vitu.
Hiyo ni childish.
Umekasirika, unataka kukatakata TV ya mtu. Aya, what if kesho mrudiane?
I think so. Alikuwa ashaona the possibility of not ye kukua pamoja again.
Okay. Leave alone that.
'Cause acha nikwambie.
Juu ile story nimesema ule chief wa kwetu mwenye bibi yake alitupa pesa zako kwa choo, hawakuachana, walirudi wakaendelea kuishi pamoja.
Hawakuachana.
So unadhani mtu atakuwa anakuchukuliaje? Now assuming huyu demu
Hiyo kama watarudiana na hiyo boy wakuwa wanakaa ile yenye ako safe always.
sasa unadhani kutakuwa na mapenzi kweli tena? So now amedestroy kila kitu.
We? Yeah. So lazima arudi soko.
Hakuna love hapo. Huyu mwanaume obvious hata wakirudiana, huyu mwanaume atakuwa asharudi soko automatically, atakuwa amemwekea tu hapo mark timing and after them better.
Alafu tena ni ile wakikosana kidogo ni ile niko alert.
Yes. Hata mkosana kidogo na mapenzi ya nyumba yangu. Toka saa hii kama nakuona. Juu unajua ukimwacha kwa nyumba utapata ameharibu vitu.
Kwanza ako like
Haya, what if warudiane? Na huyu jamaa akataa kurekebisha vitu ikaange hivyo. Juu mtu watch TV mara nyingi ni huyo msichana, niko very sure. Mwanaume ana time ya kwa nyumba kuwatch hiyo TV.
Actually hata kupika by the way
Yes. Mtu pika na hiyo meko ya maharibu ni huyo msichana.
ni yeye.
Mtu anashinda kwa nyumba akikunywa vitu ya fridge ni huyo msichana, niko very sure ni huyo msichana.
Ni yeye.
Huyu mwanaume ashinde kwa nyumba.
Walikuwa wakikaa na yeye.
Obvious, kama alikuwa na uwezo wa kufanya vitu kama jamaa yuko, hata kama hawakai na yeye, basi alikuwa na shida naye kwa nyumba.
So ni kumaanisha alikuwa amemtrust.
Alikuwa amemtrust na nyumba yake.
Nyumba yake.
So alikuwa na freedom kwa hiyo nyumba.
Kai.
Hata wakirudi pamoja, hiyo freedom haitakuwa.
Atakuanga always ako na uoga.
Always huyu jamaa ataishi na uoga.
Kwanza ile yenye wakiwa na ka argument
Yes.
any argument
Wakiwa tu na argument kidogo hivi jamaa atakuwa na uoga.
na uoga.
Hata watakuwa analala kwa nyumba. Yaani amedestroy relationship yake na ujinga.
Alafu hata wakirudiana jamaa hawezi kuwa comfortable.
Yeah.
Ever.
Ever.
Hata kumwambia kitu ikae kama watadiscuss, anaogopa tukidiscuss vibaya iende vibaya, anaweza fanya anything.
Yes. Yes. Vibaya huyu mtu anaweza fanya kitu. Haya, family members wa huyu jamaa, marafiki wa huyu jamaa, huyu demu anawezaje wa face?
Uu, hata hawezi. The best option ni ache tu waachane.
The best way mtu akimess, mkikosana na mtu kiwango hicho, I think the best thing ni mwacha aende. Toka kwake, mwambie mimi nimeboeka juu ya hii na hii, nimekasirika sana, kwa hivyo mimi nakuacha, mimi naenda.
Yeah. 'Cause pia ni mtu alikuwa anajaribu kabisa.
Wacha niende, kama hasira yangu itapoa, juu there is always room ya kurudi.
Eh.
Kuna always there is that room ya kurudi.
Lakini kuna room nasikia anamuita girlfriend bado.
Yes, umesikia girlfriend yangu.
So ni kumaanisha bado kuna hiyo room.
Kuna room. Lakini huyu ameenda extreme. Ni ile mtu alikuwa anasema, ni ile mtu alikuwa anasema, ni ile yes, ni mjinga.
Lakini ye haoni, I think so ye haoni.
Ni ile kitu mtu alikuwa anasema ati
Haoni ama anajaribu kumcover.
sijui. Ile kitu mtu alikuwa anasema ati una react, you are reacting to a mosquito bite with a sledgehammer, ati kaumbu kana kuuma hapa, alafu unaenda unachukua nyundo na kagonga, utamisi, alafu hata ukikaua utajivunja mkono.
Eh. Eh, umie.
Reaction huyu msichana was just too much, too much. Na I think she's not the only one. I think yetu mtumie tu kama mfano juu amuone juu story imetoka social media. Wanawake wengi wanafanya vitu kama hivyo. Wanawake wengi unapata mtu atajiote ametoka kwa bwanake, anabeba vitu kwa nyumba, hata hakuna kitu anataka kufanyia.
Eh.
Ati anabeba vitu vyote kwa nyumba anahamisha so that mwanaume aanze from scratch.
Si ndio nakwambia ni kubring mtu down na ile tu yenye uteseke tu.
Ndio sababu huwa sitaki kuinvest kwa vitu vya nyumba kwanza, juu ya like, hey, ukae na mtu uone ako na akili gani uinvest kwa vitu.
Eh.
Juu kuna wasichana wanaona vitu vya nyumba ndio heaven and earth.
As in wanakuangalia kulingana na hizo.
Mimi huwa naona vitu vya nyumba ni kama tu vile unaweza hitaji mafuta ya kujipaka. Ni kitu yani you buy a chair because you have to sit down.
Yeah, eh.
Because standing up for long itakuchosha. You buy a bed because kulala kwa floor wakati mwingine baridi inakuwa mingi inaweza kulemea.
Eh.
Mimi sioni kama ziko na any reason ya kumake mtu aonekane rich. Sijui kama thinking yangu ni tofauti.
I think so the quality. Najua atakuja tu aone the fridge you have.
But that does not mean somebody is rich. Fridge ni 16,000.
Yeah, ni 16,000 lakini na determine ni gani uko nayo.
Okay, whichever, si kuona type ya fridge. Wengi hata hawajui type za fridge. Hata wengi hawajui.
Yeah, they don't know, but the moment they see a big one, and they're like, oh, this person.
They just see a fridge.
Huh?
Kwani fridge kubwa ni pesa? Si 24K, 25K.
I don't know myself. Don't know, lakini kuna tu do, I don't know.
Whichever. Si pesa mi, okay. Alafu kitu umetoa kwa mtu hivyo, ukienda kuuza unauza pesa ngapi?
Yeah, lazima utaenda chini.
But then acha, wakati wa corona kuna msichana nilikutana naye kule kwetu. Alikuwa anafanya kazi EBL, Kenya Breweries. Alikuwa alipo mshahara poa, hata alikuwa alipo pesa mingi kuliko. Alikuwa anaonyesha nyumba yake. Alikuwa amepamba, amenunua mahogany bed, amenunua nini, alikuwa na vitu vingi.
Eh. Acha niseme tu hiyo ni lifestyle ya every lady.
Ma ladies wengi wanapenda yani lifestyle wengi.
Wengi.
But kuna nyumba ya msichana mwingine rafiki yangu, na alikuwa investor, mwanabiashara mkubwa.
Tunapenda tu hivyo. Eh. Ehe.
Alikuwa ina month anaingiza over millions. Aki nyumba yake ndio ilikuwa na bed pekee. Huyo msichana mimi alinishangaza. But hakuwa na time ya kaa kwake. Yeye alikuwa anaingia kwake saa 7 saa 8 usiku. Alikuwa na biashara, alikuwa na wholesale ya wine and spirit kubwa Ruiru.
Ndio maana akuwa anaona need.
Na alikuwa anatoka kwake saa 10. So alikuwa analala for about 4 hours only. Ule msichana kwake kulikuwa na kitu moja tu, bed, na ilikuwa mpya. Na alikuwa amenunua, alikuwa anaishi kwa nyumba one bedroom.
That's why akuwa anaona need.
Si wasichana wote wako hivyo.
What about the other spaces? Ziko empty?
Empty. Ukiongea kwa nyumba ina vibrate.
Kuna echo.
Inapiga echo.
Gosh.
Yes.
Lakini tunaweza sema sasa hata huyo naye alikuwa amejinyima ile mbaya.
Because yeye alikuwa anajua wealth ni nini. Wealth is, umewahi kuwa na mtu, umeenda unapata mtu labda hata ako na gari. Lakini ukimmentionia tu story hata ya kutoa shilingi 500, jamaa anajikuna kichwa.
Hey, kabisa.
Unajua tena watu kama
Kabisa. Eh.
jamaa anahangaika, unaona tu stress imeingia kwa uso. Na ni 500 bob umeongelea.
Hata kukula, those people have a problem.
Yes, jamaa mnaenda naenda unapata yes.
They can eat githeri lakini asikule that good food, lakini that person ako na machine kubwa sana.
Ako na mashine hapo, lakini kutoa tu shilingi 500. Na si ati sasa huyu ni ati mkaziaji. Ukweli ni kwamba amejiwekea lifestyle yenye inamfinya, hayuko happy, hayuko flexible, hana flexibility ati ile Hata kashida kakitokea ni kukopa tu pesa, anaweza kopa juu hana ile cash ya kando.
Mbona?
Life yake yote iko kwa budget.
Oh.
Ametumia life yake yote ameweka kwa budget.
Where?
Vitu amenunua ni za kushow off.
Then that is not a happy life.
Umenunua gari kubwa, Umenunua gari kubwa ya kushow off, inakushinda kuweka mafuta. Unaweka mafuta extreme. Ile yenye inafanya nini? Inakunyima kupata pesa extra ya kufanya kitu kingine.
Kitu kingine.
Haya. Unapeleka watoto wako shule ya kulipisha pesa nyingi extreme.
Show off tu.
Show off. Inakunyima ile ubaki na pesa kidogo za kuweza kupiga starehe yako.
Ai.
Unaenda kuishi kwa nyumba very expensive. So mwisho wa siku you are living up, mtu akuja hata penye unaishi anaona estate, wewe huyu jamaa anaishi. Lakini kuambia tu hata basi umsaidie 200.
Ni shida.
Huna, you just have stress.
Because in the end of the month ako na budget ile yenye.
Mwisho wa mwezi huyu jamaa amebudget mpaka amebudgetia vitu pesa yenye sasa hana.
Hey.
Yes. Au ndio watu wenye unapata akikupea lift kwa gari yake anasikia uchungu.
Oh, by the way.
Anasikia uchungu.
Where?
Ni ukweli anasikia uchungu juu. Yaani bila budget maisha yake.
Lakini that's bad.
That's how people hurt themselves. Hivyo ndio vile watu hujihurt. Na ladies wengi hujiumiza hivyo.
Anafaa kukaa tu na means yake.
Msichana anapata kazi ya kumlipa salary ya 20K leo. Wacha afanye hiyo kazi for 4 months uende kwake.
Yeah, atakuwa na vitu.
The first 20K
The problem itakuwa hapa. The moment amefutwa kazi, that lady hana mbele wala nyuma.
wala nyuma. Kuhama hawezi.
Hata kuhama hawezi.
Unapata hana hata bob ilibaki. Juu alifanya kazi pesa yote alinunua vitu vya nyumba.
Yeah.
Hivyo vitu mwisho wa siku you go and sell. Nimewahi ishi mahali kuhama. We ulikuwa unaenda kuambia mtu nunua kiti. Anakuambia kuna 2,000. And there is nothing you can do.
Kai.
Kuhamisha hivyo vitu ukijaribu kutafuta pickup, unaambiwa 30K. 30K yenyewe umefutwa job huna 30K.
We.
Fridge yenye ulinunua 30K ukijaribu kuuza, utapata hiyo fridge. Utauza kitu kama mtu anakuambia 10K. The only way unaweza uza hiyo fridge iende haraka ni kuuza 10K.
Yeah, kwa hasara.
Utauza hasara. 15K. Kuna pages ziko Facebook, ingine iko Instagram za kununua vitu second hand. Na 3 quarter zinauzwa pesa cheap. 3 quarter ni za mademu. Hata sasa hivi tunaweza fungua. Uone hiyo page.
Kwa sasa wako like penye tuko si hapa.
Ziko. Mademu wengi wakipata kajobu kadogo hivi, hata hajaangalia stability ya hii job, hajaangalia stability ya hii kazi, hajui kazi inaweza last ama hapana. Lakini anajaza vikorokocho kwa nyumba
Sasa hapa wanaona ni opportunity sasa ya kushine venye nataka.
ya kushine. Vile anataka ajaze mabeshte kwa nyumba. Hataki kununua kitu ya kuinvest yenye inaweza msaidia kupata pesa. Anunua vitu ya watu kuona. Anataka anunue vitu vya watu kuona. Ile siku unafuta job una realize you have nothing.
Ana saving.
Mtu hawezi kuja kukuuliza. In fact, hata saving, mimi si believe kwa mambo ya saving sana. I believe in investing in something that can bring money when there is no job.
Yeah.
Juu saving only means you have put your money in no use. You have stocked your money somewhere in no use.
Actually, you're helping someone.
Mimi na believe people should do saving. Si watu wameajiriwa. Ni mtu anafanya, mtu mwenye biashara. Na mara nyingi hata huwa wa save juu unakuwaga sasa umepata excess. Hii Kenya mishahara tu ya kulipwa hivi. Hakuna mtu anaweza kuwa mwanasiasa na nini. Hata tulikuwa tunaona Salasya juzi mshahara wake anabaki na pesa kidogo sana. Mshahara ya kulipwa hivi. Hakuna mtu anabaki na pesa ya kusave. Hakuna. Ni kujinyima, the only way, the best way. Kwani umeona mtu gani alipo mshahara anatajirika?
Yeah. Lazima ukuwe na backup.
Wengi si wako tu wanaishi maisha ya kila siku. Mishahara ni pesa unapewa tu ya kuweza kukulisha, kukulia kanguo, kakurudi hiyo job kesho. Watu wengi wanalipwa mishahara in the next 4-5 days imeisha. Lakini mwenye ako na akili huwa anajinyima vitu vingine unnecessary. Badala ya kusema hii mshahara next month nitanunua fridge. Unakumbuka ai beli ya mtumba, si nikipata beli ya mtumba ya 16K, hiyo ni biashara.
Yeah, ni biashara.
Yes. So umeshinda huyu mtu mwenye anataka kupiga hesabu ya kununua fridge aweka kwa nyumba. Unapiga hesabu usinunue fridge, acha niende nichukue beli ya t-shirt za mtumba. T-shirt unajua maboy watanunua hapo sana, watanunua.
Yeah.
Zitaenda, zitanunuliwa. Huyu mwenye ameweka fridge kwa nyumba, siku atataka kuiuza, hakuna kitu kinamsaidia. Hata unaweza kupata unafungua fridge iko na machungwa ya 30 bob.
As in haileti anything. Iko constant just there. Ya kuview tu.
Mtu ananunua token ya 50 na kuna fridge kwa nyumba. Token ya 50 bob.
Where?
Na kuna fridge kwa nyumba.
Na fridge iko on for the whole day.
So anafanya token ya 50 na fridge kwa nyumba. Akili. Kumaanisha amenunua kitu yenye alinunua for luxury.
Hawezi, luxury.
Ana reason. Haya. Ununua fridge kwa nyumba. Hakuna kitu wameweka, ameweka machungwa 5.
Only.
Only.
The whole fridge.
All fridge kuna machungwa 5.
Ai.
Unanunua maziwa ya 10 bob unaweka kwa fridge ifanye. So chemsha ukunywe.
Yanakunywa akipimia.
Sasa maziwa ya 10 bob ya 15 bob unafanyia nini kwa fridge?
Si ndio fridge ikuwe na use. Lazima ikuwe na use.
Kuna vitu watu wanafanya tu kwa sababu ya ujinga. Yaani watu wanafanya vitu juu watu waliona watu wakifanya.
Exactly, the pressure ya life.
Hana reason ya kufanya kitu ya kununua.
Na ile tamaa ya niliona I would love that life.
Yes. Yeah.
So wacha nikuwe nayo.
Wacha pia mimi naikuwa na. Haya, watu wengi Kenya hii wananunua TV for a reason that they cannot even tell you wanafanyaga nini TV.
Ehe.
Ni kama TV watu Kenya mimi nimekuja kuona kama watu wamekuja kuifanya kwa like a part of house commodities, vitu ya nyumba.
Eh.
Three quarter hawatch news sana sana mademu, hakuna news anawatch.
Ni lazima. Eh.
Three quarter haangalii TV, three quarter of her day haangalii TV. Anaangalia simu.
By the way, ni ile tu nakwambia ni lazima ikue cause ni one of the households lazima zikue.
TV iko tu hapo imewaka. What if hiyo pesa ya TV angeambia chali yake ama bwana yake, fanya hivi. Kuliko shida hapa nikiona TV. Nifungulie beli ya mtumba.
By the way. Utapata kuna housewife na akona hiyo TV yote, that expensive house hiyo.
Yes. Hiyo TV yote expensive television amekaa hapa na iwatch.
Eh.
Ni vitu za kijinga. Hazina dawa, hazina jina ingine unaweza ita. Unasema tu ni ujinga. Kwa hivyo huyo msichana ako na hiyo akili ya kijinga. Unajua mtu anaweza kuwa na miaka kidogo na amekomaa akili. Yaani bila anatazamia vitu. Na hivi vitu mimi wanasema hakuna mtu mtoto mjinga. Mimi ni mwalimu.
Ehe.
Tunafunza fasihi tukifika form 3 tunafunza kwa fasihi, tunafunza vitu vya utu uzima kama vile ndoa, maisha ya kawaida vile mtu atakana afikirie.
Ehe.
Mtu ambaye anafanya kitu kama hicho tunampea jina ambalo linaonekana jina baya. So mtu akitoka high school anakuwa amesharpen akili yake, kuna vile anafikiria tofauti kidogo, anajua hufai kufanya hivi juu ukifanya hivi utaonekana mtu mbaya hivi. Mtu fulani alipiga bwana yake, kwa hivyo akaonekana yeye ana sifa hii, sifa mbaya.
Oh, zile sifa.
Yes, zile sifa, akona sifa mbaya. So tunatarajia mtoto atoke shule kama anajua sifa nzuri. Wewe umetoka shule, tumekuprepare, tumekutayarisha kwenda kwa dunia na kufanya vitu vizuri.
Naam.
Kwa hivyo mtu akianza kufanya vitu kama hivi venye msichana anafanya ni ujinga. Sasa huo ndio unaitwa upumbavu. Yaani mtu umesoma lakini hauna elimu kwa kichwa sasa.
I think so tu ni ile yenye hakufikiria, wacha tuwaze hivyo, hakufikiria.
Sasa hapo ndio ujinga unaingilia, kukosa kufikiria.
Alifanya tu utoto
Juu anytime
na hakusikia uchungu ya kuwa si yeye alinunua hizo vitu.
si alinunua. Si alinunua.
Kwa hata sidhani kama ni za mzazi wake angefanya hivyo.
Ya, hata kama zingekuwa za mzazi wake hangefanya hivyo.
Mzazi wake hangefanya hiyo kitu.
Hangefanya kitu kama hicho.
Hata akasirike vipi, hangefanya.
Acha kusema ati ingekuwa ati ya babake ama hata yake. Tuseme tu hata hakuna vile angefanya hivyo.
Hangefanya hivyo. Na nakwambia alikuwa na ile bitterness ya sana.
Hata hakuna reason ya kufanya hivyo.
By the way,
Hakuna reason hata ikuwe bitterness. Juu tuseme tu ingekuwa si chali yake vile tumesema, ingekuwa si chali yake, ni baba yake.
hangefanya.
Juu bado tunakozana na wazazi wetu. Juu tunaishi nao, huwa tunakosana nao vibaya kabisa. Mpaka tunatoka nyumbani wiki kadhaa huongeleshi. Lakini mbona hatujaifanya hivyo? Mbona hujaichoma nyumba ya babako? Lakini ukienda kwa chali yako unataka uchome nyumba yake.
Ati.
Sio na watu, yaani yule mtu mwenye kwanza hakuna mapenzi, ya pili unakaa na mtu anakuchukia tu.
Ako na roho tu chafu, acha tuseme.
Wadui. Na wewe sijui mbona watu huvumilia vitu kama hivyo. Na kuna tu mademu wako hii Kenya wengi wenye wako na akili. Ama watu wanaangalianga matako. Unajua na mwako. Ukikuta matako wanawake wanakuwa wajinga sana.
Alafu kuna labda ni uoga ya kukua akiondoka hapo nje atakosa mtu.
Labda anaogopa atapata demu mwingine.
Atakosa mtu.
Mademu ni wengi. Hata kuna wengine hata wataki wapea hata bob. Labda hivyo ndio ajui.
Generation yenye tuko, kila mtu ako considering, kila mtu anaangalia mwenye anataka.
Mademu ni wengi tu sana. Kuna mwenye hata hana haja na kitu kingine, anataka tu kocha ni mzuri. Hiyo tu ndio anataka.
Alafu kuna hii problem ya kila mtu anaholdiwa back na ile long mumekaa na mtu. Ile the moment unasikia mtu ati, "Hey, tumetoka na mtu mbali."
Ah, okay. Kutoka na mtu pale inamaanisha tabia kama hiyo takana ukuwe ushaijua na ushajua vile utaihandle labda basi.
Ati na kuhold back kukua.
Natakana ukuwe ushaijua na umemwambia, mimi ukiwahi guza kitu nitakupeleka polisi. In fact mimi nikugundua kwa tabia kama hata tukirudiana we nakuletea karatasi ndefu ndefu sana kutoka kwa lawyer. Una sign.
Una sign.
Oh, wakirudiana na huyo jamaa. Victor ama sijui Anton akirudiana na demu yake. Aende kwa lawyer wamwandikie list ndefu sana, pages kama 5.
Mi nawe hatuwezi rudiana na wewe.
Asign kama hataki aende.
Ukiona hizo masheria sasa.
Atoka aende.
Kama umenisamehe, si umenisamehe, mbona uniletee makaratasi?
Oh, mambo ya kanisa sasa ya kusamehe ndio inaumiza watu.
Hapana, umenisamehe, mbona uniletee makaratasi?
Victor, enda kwa lawyer. Ule unataka kurudi, enda kwa lawyer, ambia lawyer akuandikie agreement. Mrudi msaini nao msichana. Kama unataka kurudi, ukiguza kitu yangu hata hivi.
Akiharibu tena.
Akiangusha kikombe ana replace yeye mwenyewe kwa pesa zake. So that na ile kikombe ame replace hata haiharibu, atakuwa na feel.
I think so. Mimi nikiwa yeye ningempea tu responsibility ya kitchen yote. A take charge. Anunue hizo vitu zote.
Wacha. Anyway, that's a good idea. At least anunue vitu vingine kwa nyumba.
Si ndio? Asikie that pain, akuwa anaenda kuguza anasikia uchungu.
Hivyo labda atakuwa anasikia kauchungu alafu anaacha kuharibu vitu.
Si ndio hiyo? Hivyo tu.
Yeah, maybe that can really work. Hiyo inaweza saidia sana. Juu dem kama mtu kuharibu vitu vyako na vitu umestruggle kupata. Anyway,